Hello family. This is the Lucky Mum here. Niko hapa hivi kwa sababu sijafurahishwa kwa yale yenye yamewapata wenzetu wawili. Two of our sisters wamevamiwa na wasichana wa Ethiopia, na nimesema wacha nikuje niongee na watu wangu hapa wa The Lucky Mum family because kuna vitu zenye zinafanyika behind the curtains huwa zinasumbua watu sana. Naenda kuwaonyesha vile mwenzetu amekatwakatwa na mwa Ethiopia. Kiini tu ni anamuchukia tu na kupeana umbea kwa tajiri. Sijui kama kuna mtu anafanya na hao watu kazi. How is life there? Una survive aje na hao watu? Wanakufanyia nini? Nimeona hapa that is the center, hii ni central point tunaweza kutana tuweze kuongea tujuliane hali. Kumbe watu wetu wanapitia shida behind the scenes na sisi hatujui. Unafanya kazi na Filipino, unafanya kazi na Ethiopian. Ni nini? Hebu tuambie ni nini inaendelea tujue. By the way, nilitumiwa picha za kuogofya sana asubuhi sana na mapema. Msichana wetu amerudi mmoja kutoka hospitali, mwingine ako hospitalini anapigania maisha yake kwa sababu tu ya hao wasichana wenye wanafanya kazi na wao. Mtu anaenda kwa tajiri anamwambia huyu ni mbaya, na anajua kuna watu wanapitia mambo kama hayo. Wewe hujui Kiarabu au wasichana wao wanajua Kiarabu. Saa zingine wewe ni Christian na wao ni Muslim, so wakiongea na matajiri wao wanaonekana kama wao wako perfect, so wewe unaonekana uko na shida. Tukiongea saa hizi sitaki, sijui kama hii nini yangu itatolewa, lakini nataka kushare kidogo kwa yule sister yetu ambaye ametoka hospitali, muone vitu zenye watu wetu wanafanyiwa. Huyo msichana alikuwa anaenda na ripoti huyu kwa tajiri wake, anasema yeye sio mzuri ama amefanya hii amefanya hii, so matajiri wake walikuwa wamempatia kichwa, walikuwa wamempea kichwa, so alikuwa anadharau huyu Mkenya mwenzake sana. So ilifika usiku akakuja na panga akaanza kumkatakata. As we speak right now, amemkata mikono yote miwili, ameshonwa. Nitawaonyesha kidogo tu. Na bosi wake alisema atamrudisha nyumbani, though saizi hawamuongeleshi. Hatujui what will happen next, but I promise that nilimpromise kuwa lazima nitafuatilia nijue what next. Sasa vile alikuwa anampiga pia yeye alichukua hiyo panga for self defense, akajizuia. Kumbe hata angemwachilia angekatakata kila mahali. Sijui ni nini mbaya na hao watu by the way.
Hiyo ni mikono miwili kama hivyo unaona, mikono miwili, hiyo ni mwingine, na alafu vidole nimeshona na uzi nne nne, kila kidole uzi nne, kila kidole uzi nne. Hivyo unaona hiyo, huo mkono wa kwanza, huo wa kushoto, na hii iko hivyo.
Huwa nasikianga kama nimeumia. Sitaki kunini sana kumulika sana hapa Facebook kwa sababu tunahitaji, sisi wote tunahitaji hii page. Hii page inatusaidia kwa njia moja au nyingine. Huyu ni sister yetu alikatwa kwa watu, mwingine ako hospitali, yeye anapigania maisha yake. Na sijui kwa nini, sijui kama ni outbreak ya hao wasichana wameamua tu kuhangaisha wenzao because kitu wamekosana tu. Yeye kazi yake ni kumripoti kwa tajiri wake. Tajiri amempea kichwa, sasa ameona huyu kama ni mdogo wake. Imagine wote ni wamama wanatafutia watoto, then ameenda akachukua panga. By the way, kama unafanya kazi na Ethiopian, tunataka tujue mna operate aje, how do you survive? Mtu akikufanyia nini, yani mna survive aje? I want to learn from the comment section by the way, huwa mna survive aje? Sasa huyu amekatwa katwa, ameachwa hapo kwa room, walipelekwa wote hospitali ndio, lakini unaona huyu amesema kila kidole ameshonwa na uzi nne nne, meaning ilikuwa alimkata deep. Hizi ni vitu yenye ukisikia unasikia tu kama ni machozi yanatiririka. Nyinyi wote ni wafanyikazi. Na tena hata sio ati ni Ethiopian peke yake. Pia saa zingine unaweza pata kuna Mkenya mwenzako mnafanya na yeye kazi, lakini anapenda kupeleka umbea sana kwa tajiri. Huwa mna operate aje na watu kama hao?
Because most of them huwa kazi yao ni kupika. Wewe unafanya usafi kila kitu, yeye anapika, akimaliza kupika anaenda anakaa. Anakuwa tajiri. Anaanza kukumistreat. Una operate aje? Let's learn, let's share with others wale wenye wanakaa na hao watu wajue vile watajiweka, kwa sababu sasa sister yetu yeye hana mtu wa kumuongelesha, ajui what next, ako pale ametulia, ajui atasaidika aje. Na ikiwa Beatrice na Mali anasema mimi sipendi kufanya kazi kwa nyumba, tuko wengi. Kwanza Philippines, Ethiopia, Indonesia sijai wapenda. Wenye wako nao watu wa mno survive aje? Mmoja amemdunga kisu wa hospitali. Imagine it happened na imehappen karibu karibu tu. It's just a difference of hours, not even a day. Na imehappen tu ni Ethiopian na Kenya, Ethiopian na Kenya. Sasa huyu msichana unaona amekatwa mikono, ameambiwa atarudishwa nyumbani, so hatujui atarudishwa lini because ako pale kwa room, hakuna mtu anamuongelesha, hajakula, ako tu hapo kwa room. So alikuwa anatafuta tu usaidizi. Ndio sasa nikasema I'm going to work on it, but nikasema let's share this thing. Kama kuna mtu anafanya kazi na hao watu, atuambie how do you operate, na kama imei kufanyikia kitu kama hii, mtu anaenda na kuripoti kwa tajiri, anarudi bado anakupiga. Masika anasema ndio ni kweli, heri upate nyumba peke yako kuliko kufanya kazi na mwenzako, kwa hata Wakenya wengine wako hivyo. Ukweli ni ukweli wa mambo. Ni nini inakufurahisha wewe wakati unataka kuona mwenzako akiteseka na mnafanya na yeye kwa nyumba moja? Ni nini inakufurahishanga? Ha? Nini inakufurahishanga ukiona mwenzako akinini akiteseka na wewe uko sawa na nyinyi wote ni wafanyikazi? Mbona watu wasipendane? Baadaye ukiona hao watu, ukiona mtu mwenye anakuripoti ripoti kwa tajiri, na mimi niliambianga watu hii kitu last time. Jifanye kazi yako ijiongee. Kazi yako ijiongee, fanya kazi yako vizuri hadi asikie wivu. Hata akikuripoti wewe weka maji kwa mdomo. Violet anasema so sad mom, nimemeet Ethiopia working on a vacation, tuliogopa hata kukula. Jue kama tunapatana. Just kama tunapatana. Sauti imerudi ama imepotea? Kama mnanisikiza sema hi. Sijui kwa nini sauti yangu huwa inapotea saa zingine. Mnanisikia bado? Kama unanisikia just say hi nijue tuko pamoja. Kama unanisikiza sema hi. Kuna sauti? Okay, Salma. Thank you Beatrice. So, ninataka kuambia watu ukiona huyu tajiri hataki kukusikiza, by the way itabidi sasa penye utakuwa unasisitiza usikizwe. Juu unajaribu mnafanya na yeye anakutetesha, anakuwa wa kwanza kukuripoti kwa bosi wako. Nataka watu waanze kukua. Oh, Mary, okay, thank you Mary. Nataka watu waanze kukua na ujasiri fulani. Ukiona mtu anakuripoti kwa tajiri wako, hakikisha umesikizwa ndio uendelee na kazi. Rema anasema haki nafanya na Mwethiopia jamani, akona kama shetani. Nasikia but umehang. Nimerudi. Nataka ukifanya kazi, kama unafanya kazi na Filipino, Ethiopia, Indonesia, hujui Kiarabu na amekushtaki kwa tajiri wako, ukuwe mjasiri, usikizwe ndio uendelee na kazi. Isiwe ati bosi anakupuuza. Bosi asikupuuza kwambia wewe ndio mbaya. Eh? Usikubali tajiri akupuuze. Usikizwe ndio uendelee na kazi. Ifanye ikuwe serious kwa sababu sasa utakuja kuumia. Utakuja kuumia baadaye na hakuna mtu atakutetea. Kama mtu anakuripoti na ni kitu ya uongo, kataa kwanza. Usipuuzu alafu ni kama aoni kama umekosewa, alafu unaendelea na kazi. Hiyo inapatia huyo mwenzako kiburi, anakuja kukuhangaisha mkiwa peke yenu.
Karo anasema haki heri kuwa peke yako, wengine kujipendekeza tu. Hata tukipatana kwa sherehe zao, take care cause Waiguru wengine wanauliza wafanyikazi wao jenye wamesema pati yako tu, yao hawasemi. Pia Wakenya wengine hawapendani. Ni kweli. From home wakafika huku unajua true colors. Hawapendani aki, hata kama unajua mtu from home watafika hapa unajua their true colors. Watu wapendane, lakini kama umepata mshosho mwenye amekaa pale kama Lucky Mum amezeekea kwa nyumba ya Mwarabu, anakuambia mimi niko hapa miaka 10. Miaka 10 akifanya nini miaka 10? Alikungoja wewe waanze kukumistreat. Usikubali ukamistreatiwe na mwenzako. Huyu sister yetu kitu imemsaidia ni self defense. Unaona hata kama alijaribu kama hakuchukua hiyo panga amekatwakatwa mikono yake. Kama hakuchukua hiyo panga maybe shingo haingekuwa na hata tungejua, kwa sababu huyu tajiri amekuwa akisema huyu Mkenya ndio mbaya. So ule mwenye alienda akachukua panga yeye ni mzuri. Na tayari amemkatakata, amemuumiza sana. Wote walipelekwa hospitali, lakini ule wetu ameachwa pale kwa room, hakuna mtu anamshughulikia. Anaambiwa utapelekwa nyumbani, wewe ndio mbaya. Ule mwingine ameshachukuliwa anapewa special treatment. Ule ameachwa pale kwa room. Ikiwa uko na mwenzako mnafanya kazi wawili, usikubali ati wewe ndio uko na makosa. Kama tajiri akusikizi, mwambie akurudishe ofisini. Akurudishe ofisini, uende ukakae ofisini huko utafutiwe kwingine ama urudishwe nyumbani. Juu sasa haina haja mtu anapewa kiburi hadi anaenda kuchukua panga, anachukua kisu anakukata kwa tumbo. Anadunga, alichomele, huyo mwingine alichoma mwingine kisu, anapigania maisha yake hospitalini. Huyu alipiwa panga, amerudi kutoka hospitalini, ako pale kwa room, hakuna mtu anamshughulikia kwa sababu alikuwa anaogopa juu bosi wake alikuwa anapuuza. Watu wapendane, watu wapendane. Kama unafanya kazi Gulf, upende mwenzako. Hakuna mtu ako special, nyinyi wote mnatafuta. Ile shida ambayo ilikupeleka inaweza kuwa ni tofauti, lakini nyinyi wote ni shida ziliwapeleka pale, mkaenda kutafuta green pastures. So story ya kwanza kudharau mwenzako hadi inafika penye unamuumiza. Sasa unaona huyu kazi imeisha. Obvious hawezi fanya kazi kama amesema kila kidole, hizi vidole tano ameshonwa na uzi une une, ine ine. Atapona lini aanze kufanya kazi? Atapona lini aanze kufanya kazi? Because I'm going to make sure that amerudi nyumbani, because nataka kutafuta agent wake ajue vile atarudi nyumbani, yeye amrudishe tu nyumbani, because sasa unaona kama ameachwa pale kwa room, nani atamshughulikia? Kuna mambo mengine tunafaa tukue very careful. Povelin Mora anasema niko na Filipino na ni reporter, yeye ndio kama CCTV kwa hii nyumba. Hao mademu ni wabaya sana, kitchen hakuna kitu kinaweza guza akiwa anaweza guza akiwa namchukia sana na nikadama kama mimi tu. Wanakwanga hivyo, anaweza kukupakulia supu peke yake na asikuwekea hata nyama, ama angoje akule na kuwekea hiyo mapaki yake kama tajiri. Wanakuanga hivyo, lakini ujue stand yako kama mfanyikazi. Saa zingine pia usimuogope sana, usimuogope sana ati sasa nakubeba. Usikubali, huyo ni mtu anafanya kazi kama wewe, hakuna tofauti, hakuna kitu amekushinda, mko the same lane. Felista anasema ila mamu, ni heri kufanya kazi peke yako kuliko kuwa wawili, ni mateso sana. Maombi ni upate favor ya Mungu machoni pa bosi wako, utashinda kabisa. Kuna dem nimeona amepost TikTok akilia eti wamemuua saa hizi tu, eti ako kwa nyumba same. Sijaona. Nikiona maybe I will just do a follow up, but I'm doing a follow up on this case. Huyu msichana wetu mwenye amekatwa mikono arudi tu nyumbani, because huwezi jua tena huyu msichana atamfanyia nini, because hao tajiri wanamuamini sana. They are still in the same house, wote wametreatiwa, wamerudi nyumbani, ule mwingine anapewa special treatment, ule ako pale kwa room. Na ukiona mwelewani na mtu kwa room, tafadhali sema upewe room yako. If you missed this, you can follow this link kama wewe uko na haraka, because mimi ninafanyanga, you can follow the link, you usikize hiyo story nilikuwa nimeielezea nikiwa live some other time. Ah, sijaona hiyo, nitaangalia kwa TikTok. Nitaangalia, sijaona Jackie hiyo yenye I thank God nafanya kazi peke yangu hata kama kazi ni mingi.
Kama mnanisikiza just say hi. Sauti imepotea tena. Imeenda. Okay, wacha nirudi tena. Naitengeneza. Siendi, naitengeneza. Imerudi. Kama unanisikiza say hi. Ikiwa unanisikiza sema hi, niweze kujua tuko pamoja. I'm doing the last part. Nataka kusema hivi. Mnanisikiza? Kama unanisikiza just say hi nijue tuko pamoja. Eva Thoya, sauti iko? Wale wenye wamesema hakuna sauti. Okay, thank you Lilian. Okay, Elizabeth. So nataka kusema hivi, kama unafanya kazi na mtu mwenye hamuelewani, mara ya kwanza usikubali kukaa na yeye room moja. Usikubali kukaa na yeye room moja. Uwaambie wakupee room tofauti, kwa sababu sasa huwezi jua. Unajua boss yuko hapo kwa room yenu aone nani ameanza shida. Wakati mko room separate, at least atajua nani, hiyo kesi hata inaeleweka, nani alienda kutafuta mwenzake kwa room. Usikubali kukaa na ule mtu mwenye hamuelewani kwa room moja. Na watu waache uoga. Mtu asiseme ati oh, mimi nikianza kusema nipewe room yangu nitafukuzwa, sija save, sitaki kurudi nyumbani. Hakuna mtu umeua kwenyu. Number one, hujaua mtu yeyote nyumbani. So ikiwa unataka maisha mazuri na huyu mtu hamuelewani na yeye, sema upewe room yako ingine ulale huko, kwa sababu hao watu sasa tumeona wako short tempered. Hata kuna matajiri hawawezi kukupiga vile huyo msichana alikuwa anakatakata huyo kama napier grass. So ukiona mtu hamuelewani vizuri, usikae na yeye room moja, alafu kuwa keen na kitu yenye wanapika. Hao ni watu wanaweza kukumaliza. Sauti shida. Sauti imerudi. Sauti imerudi. Ikiwa hamuelewani, sema uwekwe kwa room yako. Usikubali boss aseme mwenzako ako mzuri kukushinda. Kama wewe ni mbaya, akishakwambia ile wakati wewe ni mbaya, wewe kaa pale chini ukubali wewe ni mbaya, akurudishe ofisi, achukue mtu mzuri. Kwa sababu hii kitu inaenda kupatia watu vichwa, watu watauawa bure kwa sababu hawasikizwi shida zao. Hakikisha tajiri amekusikiza pia wewe. Kaa chini useme mimi ni mbaya, umesema mimi ndio niko na makosa, sitaki kufanya kazi hapa, nirudishwe ofisini, kama ni nyumbani nirudishwe. Kama kazi yako ni nzuri inajiongea, hata unaweza pata huyo mwenzako ndiye atarudishwa na ubaki. So watu waache kuogopa. Unaogopa mtu anakuumiza na hakuna mtu anakutetea. Sasa niambie kesi kama hii, I'm going to handle this case. I'm going to do a follow up on the case of this lady amekatwa mikono. Kumbuka tajiri atasema sio yeye amemkata, amekatwa na mwenzake. Na bado vile walikuwa na mdharau watasema yeye ndio mbaya. So ikiwa uko na mtu mnafanya na yeye kazi na hamuelewani, tafadhali, it's just a humble request. Rudishwa ofisini, sema upewe room yako na chakula akipika kuwa very keen. Hivyo tu, kwa sababu watu wamegeuka wanyama. Ukiona mtu anakuripoti ripoti kwa tajiri, jinyamazie wewe, weka maji kwa mdomo, fanya kazi yako, kazi yako ijiongee. Hata kuna wakati itafika na tajiri ataona kweli huyu anachokozwa. So guys, nataka kuambia kuwa I'm going to come up again because nataka nifuatilie huyu agent Kadoli Kadozi. Hi, how are you? Nataka nifuatilie huyu msichana tuone kama anaweza kurudishwa nyumbani juu bosi wake alisema watamrudisha Kenya, of which hawajamuongelesha tangu watoke hospitali. Unaona? Ako pale kwa room hajakula. Ule mwingine walisharudi na yeye kutoka hospitali, yeye amekula, anapewa special treatment. Aki nakwambia hao mabosa zingine wanaweza kufanya ujichukie. But usiwahi kujichukia, we ni mtu special. We you are a very special person and you are very unique, hakuna mtu anakufanana. Usiwahi kubali mtu aweke ujinga kwa akili yako uanze kusema wewe ni ufai. Ufai aje? Ufai aje na unawafanyia kazi? Kama unaweza oshea mtu choo ikang'ara, wewe ni mtu wa maana sana because yeye wenyewe angeweza kuosha. Kama unaweza oshea mtu vyombo vikang'ara, wewe ni mtu wa maana. So usikubali mtu wa the same lane akukalie. Usikubali mtu wa same lane akukalie. Na wale mashosho wenye wanatoshana like mom wamekaa sana kwa manyumba za Waarabu, mnangoja wasichana wenye wanatoka nyuma, sasa unataka ku control. Wewe urudi nyumbani ukajenga mansion yako, ucontrol wafanyikazi wako. Lakini kama bado umekwamilia hiyo nyumba, that means bado wewe ni mboch. U stick to your lane as a mboch.
Kwa sababu tumeona watu wanaendelea kuumia kwa sababu ya their fellow maids. We are giving chances to wrong people. Usikubali the same same person of the same lane akakucontrol. Hapo ndio utakuwa umejikosea heshima we mwenyewe. Usikubali mbochi mwenzako akakudharau. Akwambie, oh, osha vyombo, sijui fanya nini ile, sijui fanya nini ile. Ah ah. So long as ulionyeshwa kazi yako kwa hiyo nyumba, mtu asianze kukuelekeza tena. You have to do this. Madam, I will report you to madam. You go report. Huyo madamu ambiwe jitetee kivyako, ukisema hapana, kama hujaridhika na kazi yangu mimi unirudishe ofisini, kwa sababu sioni maisha kama ni mazuri. Watu wameenda wanamalizwa malizwa kwa sababu ya hizi reports ndogo ndogo. Wewe ukuwe makini, kwa sababu huyu mwanadada nimemuona hana umemuona saizi kitu anaangalia ni mikono yake vile imekatwa. Ule mwingine alidungwa tumbo, ako pale hospitalini na hakuna mtu anamshughulikia pale hospitalini. Ule mwenye alimdunga ako kazi the same house. Kwa sababu watu wanataka kukua wapole, unajisahau. Usijisahau, wewe ni mtu wa maana. That is my message. Wewe ni mtu wa maana, unafaa pia kusikizwa. Kama mtu hakutaki kwa nyumba yake, akurudishe ofisini. Kama ofisi haikutaki, wakurudishe nyumbani. Hakuna mtu umeua kwenyu. Hatutaki kuenda kuona watu wetu wakimalizwa, kwa sababu unaona mwenzako akikuua, hakuna bosi hayuko responsible juu umeuawa na mwenzako. Mnakumbuka kuna Ethiopian pia aliuma msichana mwingine pale deportation na akakufa. Huyo mwili hata haijawahi onekana. Na hakuna mtu alifuatilia because it happened between workers. So usione mtu anakuripoti report ukaichukulia lightly. Ukiona mtu anakuripoti na bosi wako hataki kusimama na wewe, wewe kaa chini useme mimi sitaki kazi, mimi mnirudishe kwa ofisi, ama huwezi kaa na mtu mbaya kwa nyumba yako. Ndio aanze kuwa treat equally. Wewe ndio utafanya tajiri wako aanze kuwa treat equally. Kama anapenda kazi yako na anapenda huyo mshosho mwenye amezeekea kwa hiyo nyumba, ataanza kuwa treat equally. Na nimeona hao wasichana wenye wamekaa kwa hiyo nyumba, unashinda tu unadharau mwenye ameingia. Juu unaona wewe umesha sanya sanya pesa, umeshiba. Na kama umeshiba, si uende nyumbani, you create space for others. So ninajua kuna wale wageni wamepitia, mmefika pale, mmepata wale wenyewe. Kuna your fellow maid ako pale, kazi yake ni kulala na tajiri. Sasa ameona ameshakuwa Waiguru, anaanza kukutreat vibaya. Don't keep quiet. Kama uko na kamtu kama yako na ni wa kwenyu, ni Mkenya mwenzako anakufanyia hivyo, kuja kwa inbox yangu uone vile tumtengenezee chai moto. Juu tumechoka, tumechoka. There is no way your fellow maid is going to mistreat you. Mpaka unaanza kujidharau, unaanza kukonda, utaki sasa hata unakosa appetite, una lose weight because of your fellow Kenyan. Your fellow maid anakuhangaisha. Don't give them a chance. Lily anasema thanks mom for the good work. Be blessed. Thank you.